Wewe?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilivyokuja ibadani nilikuwa naumwa na kipande uso, yaani upande ulikuwa unaniuma mpaka jicho nilikuwa sioni,
Kipande uso. Mpaka jicho lilikuwa uone.
yaani kwenye hili jicho nilikuwa sioni chochote, lakini baada ya maombi ni sasa hivi naona na sisikii tena ndio, sisikii tena maumivu.
Unaona? Na usikii maumivu. Pe Yesu makofi. Pe Yesu makofi. Tangu sasa lisirudi hilo tatizo tena, na Yesu akajitolea utukufu. Kuanzia leo pokea macho yako akuona. Kashamiri, kashinde kwa mwili wako. Amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amesogea hapa.
Nilikuwa naumwa na kichwa, nilikuwa nasikia uzito.
Ulikuwa unasikia uzito?
Ndio, nilikuwa nasikia kama miiba kichwani.
Kama miiba inatembea
Ndio, lakini upande mmoja wa kichwa.
upande mmoja. Kwa nilipita watu ambao wana shida kama hiyo, ulikuwa ni wewe mmoja wapo.
Ndio, lakini sasa hivi nasikia vizuri.
Unasikia vizuri kabisa. Kwa Yesu makofi. Nani ametenda? Sema Yesu. Mungu akubariki.
Nilikuwa nasikia upande mmoja wa kichwa
Upande mmoja wa kichwa.
kama unachoma choma, alafu kuna muda nikikaa naona kama kuna kimvuli alafu ikitokea hiyo kimvuli naona kama yani napoteza nuru kwenye macho alafu nakuwa mzito yani kwenye ufahamu wangu.
Kimvuli kabisa. Nuru, fahamu.
Lakini ni baada ya maombi hapa nikaona kama nuru fulani imeingia.
Umeona kama nuru fulani. Yesu amepita. Pe Yesu makofi. Na hiyo hali uioni tena, usikii tena.
Sioni tena. Hapana, kwenye macho naona mwanga sasa.
Bwana.
Naona kuna mwanga.
Kuna mwanga kwenye mpaka kwenye ufahamu.
Ndio.
Oh. Utukufu kwa Yesu. Yesu akung'arishe na utokapo hapa mbingu zikutangulie, na kuanzia leo fikia kusudi ambalo Mungu amekusudia. Amen. Mungu akubariki.
Na chini ya tumbo.
Unauma tu kiuno na tumbo. Ilikuwaje?
Yaani nanilegeza, nikiinama nashindwa kunyanyuka, nalegea, lakini sasa hivi nimepona.
Sasa hivi umepona.
Ndio.
Hausikii kiuno wala tumbo kabisa.
Sisikii wala nimepona.
Pe Yesu makofi. Kuanzia leo jina la Mungu litukuzwe, Yesu Kristo atukuzwe, na tatizo hili lisirudi tena. Amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ilikuwa ni kiuno, yani ilikuwa inakaza kuinama ni shida.
Kuinama shida.
Lakini nasikia wepesi, nasikia kama vile kuna ubaridi imepita.
Sasa hivi kama kuna baridi imepita baada ya maombi, ulikuwa huwezi kuinama kabisa.
Kabisa kabisa. Yaani kuinama baba ilikuwa ni shida. Hata usiku kugeuka kitandani nageuka kwa shida.
Kwa hiyo usiku unalala kwa shida.
Kwa shida yani napiga magoti hivi ndio nigeuke tena.
Unapiga magoti ndio ugeuke.
Maana nashindwa
Kwa hiyo ukitaka kugeuka unapiga magoti ukiwa kitandani,
piga magoti. Na ndo nalala sasa. Lakini bado nasikia maumivu.
bado unasikia maumivu.
Bado nasikia maumivu nikiwa napiga magoti.
Ulienda hospitalini
Nenda hospitali nikaambiwa UTI.
UTI, ukameza dawa, haisikii kabisa.
Ndio. Kumeza dawa haisikii kabisa. Na baba ulivyosema huyu mama alikuwa anafua, kuna mama akaja akampiga ngoko, ni mimi.
Ni wewe.
Ni mimi.
Niliposema kuna mama alikuwa anafua, akaja akampiga kiuno, ni wewe.
Kuna mama akaja akampiga kiuno akiwa ni mimi.
Pe Yesu basi makofi. Jamani, Mungu anaonyesha, hatujaongea mimi na wewe, lakini kwani ulikuwa unafua?
Hatujaongea. Ni kweli nilikuwa nafua, dada akaja. Yaani amekuja kimya kimya tu akaninyatia, akanipiga kiuno nikiwa nafua. Nikanyanyuka nikamwambia, mbona unanipiga ni nini? Ananiambia, "Oi, hamna shida bana." Mama wangu akamwambia, hivi kwa nini unampiga mtu kiuno hivyo? Je, kama alikuwa na mimba iharibike? Akasema, oi, acha tu bana, maana mimi nilikuwa namtania.
Nilikuwa namtania.
Ndio.
Na tangu wakati huo
Tangu wakati huo ndo kiuno ikaanza inaniuma tu inaniuma.
kwa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mwaka moja.
Ndio.
Leo baada ya maombi kuita watu, unasikia wepesi kabisa.
Baba, yaani nasikia wepesi kabisa. Kiuno imeachia kabisa.
Kwa Yesu makofi Bwana. Ongeza makofi kama unaamini Bwana atafanya pia kwako. Kwa sasa hivi ukiinama hamna shida.
Baba, yaani nasikia ubaridi imepita, kiuno imeachia.
Yaani wakati nakuambia ulisikia kama kuna ubadili wa pita.
Yaani sasa hivi yaani kiuno imeachia kabisa, sisikia hata maumivu hata kabisa.
Usikie hata maumivu kabisa. Kilichowekwa kimeng'olewa. Na kutamkia utaondoka likiwa na tatizo kama ulivyokuja nalo. Nani ametenda? Sema Yesu. Na kutamkia ushindi. Yesu, pokea sifa na heshima. Na aliyetamka akaingiza roho kwenye kiuno chako, tatizo hili lisirudi tena. Mungu atukuzwe. Amen. Utukufu kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa naumwa kiuno na inanishika hapa mguu na hapa kama ganzi. Natembea njiani iko kama kichuma imeweka.
Kama kichuma. Sasa hivi umepona kabisa.
Nimepona. Pia nikaanza kukaa Kama moto hapa.
Nilipo
Uliponiombea nikaenda kukaa nikasikia kama moto.
ulisikia kama moto unapita. Na sasa hivi hamna. Usikii maumivu. Mpe Yesu makofi bana. Mpe Yesu makofi. Hilo tatizo lisirudi tena katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu. Muda ule nilipokuwa niko pale mbele nashika ile zawadi, nilikuwa naumwa kiuno sana. Yaani nilikuwa nasema, yaani nabadilisha mguu hivi.
Unabadilisha mguu.
Yaani ninasimama au nikichoka hivi nabadilisha ndio.
Unasimamisha nyingine.
Ulipomaliza nilipoenda kukaa nikasema nikapumzika. Lakini ulipokuwa unaita wamama wanaoumwa viuno, ndio.
Watu ambao wana shida ya kiuno.
Mimi nilikuwa na shida ya kiuno tangia mwaka 2009 nikiwa mzazi. Nikienda hospitali hawaoni tatizo. Nimepiga ultrasound zote hawaoni tatizo. Nikawa namwambia Mungu niponye kwa sababu sijui. Ulipokuwa unatuombea hapa kwa umenishika mgongo, ukanishika na hapa kiunoni. Nikasikia kama kuna baridi imepita.
Kuna baridi imepita.
Ndio.
Na sasa hivi uko shwari kuu.
Niko
Wala maumivu usikii tena.
tena baba.
Pe Yesu makofi.
Niliponyanyuka sasa hivi mwenyekiti ni tofauti na saa zile nilipokuwa nanyanyuka.
Ulivyonyanyuka sasa hivi na sasa hivi tu hivi tulivyo tofauti.
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Unasikia vizuri.
Kabisa.
Utukufu na heshima zirudi kwake Yesu. Leo tatizo lisirudi tena. Amen. Siku pia nitakwambia kitu kuhusu hapo.
Amen.
Sasa mimi kanisa leo niombeni.
Amen.
Hapa hivi kama kidonda lakini sasa hivi nimepona.
Ulikuwa unasikia kama kidonda. Sasa hivi usikii.
Na uti wa mgongo ulikuwa unauma kwa hapa juu sana.
Sasa hivi usikii. Mambo yako shwari kuu. Nani ametenda?
Mungu.
Utukufu urudie Yesu. Na tatizo lisirudi tena. Mwite mama wako mwambie sawa? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nilikuwa macho yangu yaani kama vile inataka kunirudia kama kipindi hivi.
Kama kipindi kile macho yalikuwaje?
Yaani nilikuwa nikikaa hivi naona giza tu. Hata kazini kuna saa naona giza.
Sasa hivi
Yaani sasa hivi naangalia mwanga kabisa naona.
unaona macho yamerudi. Ulikuwa huoni kabisa, unapata shida.
Hata kule kazini kuna saa napigiwa kelele, rudi hapa.
Huoni.
Maana watu wanachacha na nini, mazingira machafu. Nawafuatilia, lakini jua tu ikitoka inaanza kunirudia hiyo hali.
Sasa hivi ulikuwa macho yamefifia.
Sasa hivi naona mwanga. Hata.
Tangu sasa tatizo hili lisirudi tena, macho yako yazidi kuwa imara kwa jina la Yesu. Amen. Nenda kaongezeke. Amen. Utukufu kwa Yesu.